Unaona hii dawa hii? Unaona ndugu yangu? Hii dawa ni special kwa ajili ya kukamata wachawi. Pia kama mtu huyu hapa kakutana na majini, labda jini mbaya, hii dawa inakusaidia. Yaani hii dawa inatoa majibu hapo kwa hapo. Yaani haina mambo mengi yani. Wewe utaona hii nitaizungushia nyumba nzima, nitaimwaga mpaka na ndani, nitaimwaga huko pembeni huko kote huko. Nitaimwaga alafu mtu yoyote aje aiguse hii nyumba. Watu waanze kazi hapa.
Bibi umemwona lakini?
Ah, mama shikamoo.
Salama, ujambo?
Jambo mama, nimerudi japo tujaonana, tujaongea.
Umerudi?
Ngoja kwa tumsaidie Winnie hapa. Alafu mambo akishakaa vizuri ndo tukae chini tuongee kwanza.
Tukae chini tuongee.
Mama.
Haina shida.
Haya.
Kwa unamfanya unamvua nguo au unamwacha hivyo hivyo?
Hivyo hivyo, huyo anamwagiwa tu dawa hivyo hivyo.
Bana Winnie hapo yupo na Mustafa. Anapewa kidogo nafuu kama ambavyo Mustafa ameweza kudai kwamba hapo ndipo anapewa nafuu. Kwa hiyo tuangalie mwisho wa siku inakuwaje, na kila kitu kiweze kuwa sawa kabisa.
Hapo sasa hapo. Umesikia? Hapo tumwache ndani ya dakika 5 atasimama.
Na dakika 5.
Ndani ya dakika 5. Ngoja nimwagie hii dawa kabla haijapoa. Nimwagie na hii nyumba. Sawa?
Sasa bibi unaweza kumwaga bibi
Ah, hamna, bibi mwenyewe anaelewa bibi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuokoa nyumba yako pia, tutoe na huo unafiki unaoendelea katika hii nyumba. Kwa hiyo mimi hapa nitamwaga hii dawa yangu. Mchawi wako utamuona tu, sawa? Haina shida.
bibi unamwogopa Mustafa? Eh?
Lazima tumuogope.
Simuogopi.
Naona
Tunamwogopa kwa sababu ni mchawi.
unamwogopa.
Vituko.
Angalia vituko vyake anavyofanya.
Kwa bado naamini kwamba Mustafa sio mtu mzuri.
Sio mzuri, sio mtu mzuri.
Mbona sasa yuko mbali?
Tunamuona akamtesa Winnie hapo.
Ni kweli, lakini sasa yuko mbali ndo naongea bibi yangu. Kwani usiongee naye live?
Namuogopa.
Sawa, bana tupo na bibi pia hapa, tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Kama ambavyo tutaweza kuanza kuzungumza naye na tukasema ngoja tuzungumze naye kidogo. Bibi, shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama kabisa, pole na matatizo hapa na pale.
Asante, ishapoa.
Umemkaje kwa siku ya leo? Biashara yako pia imeendaje?
Bado tu inagoma goma.
Nagoma goma. Okay, sawa kabisa. Lakini pia ninataka kufahamu Mustafa ameweza kufika hapa na moja kwa moja ameenda kwenye kipengele ambacho kuweza kutoa ule ubaya ambao ameweza kuzungumzia yeye. Kwanza kabisa unazungumzaje baada ya kuweza kumuona Mustafa?
Mimi nimefurahi amuopoe mgonjwa.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Sio vile kwamba ndo nafasi ya kumtimua hii sasa.
Leo sasa ndio tunampa notice leo ahame.
Kweli kabisa.
Kweli.
Utaweza? Maana hapa nimeona tu amekuongelesha, umekuwa down, nimepoa.
Hivyo hivyo. Nimepoa. Hamna, tunaongea tu vizuri, ahame ahame basi.
Kweli. Basi sasa sisi nataka tutashuhudia kwa baadaye kama akishamaliza kazi zake kule, nitapenda uweze kuongea naye uso kwa uso pia, au unazungumziaje?
Sawa.
Sawa kabisa. Twende kule ndani tukaangalia kile ambacho anachofanya.
Anachofanya.
Naam. Kama twende
Njoo hapo kwenye corridor hapo.
moja kwa moja tukashuhudia kile ambacho Mustafa ameweza kupewa maelekezo na mjomba wake kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kitu kinakuwa salama na safi kabisa. Na hichi ndio chumba cha Mustafa. Naona anakifanyia mambo yake hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Naam. Ingia tu dadangu, vipi unaogopa?
Hamna, tuogope.
Okay.
Lazima tuogope maana humu ndani mnakuwa na vibuyu vinakuta vinapishana humu. Lazima tuogope.
Hapa nyingine ni kwangu.
Kwao tunaangalia hiyo dawa kweli ni ya uhakika au ndio hivyo anakuwa anatuzuga baadaye atokee matatizo
Ingia.
Wewe simama tu,
zaidi.
Ah, nyie simameni mtu hapo hapo, huko hapa hawahusu.
chumba cha watu. Chumba cha Mustafa hicho. Ndio siku tena tunaanza tukakimbizana kizana kama siku ile na kwa vizuri.
Au wewe unazungumzaje?
Kweli kabisa.
Niambie dadangu.
Mimi niko poa.
Fresh kabisa.
Tuko poa, ndo kama huyu unavyomuona yupo kitandani kuanzia siku ile mpaka dakika hii.
Okay.
Hapo mimi nimemaliza ndugu zangu.
Kwa hiyo tunashukuru kama kafika kweli alivyosema naamka na hizo dawa alizomfanyia. Tuone ustaarabu. Kama hii ikishindikana hapo tutaangalia ustaarabu mwingine.
Sawa. Mustafa.
Mimi nishamaliza.
Sawa, twende basi kwa nje.
Mungu angalia hajaanza kupata nguvu. Mungu twende. Wewe muangalie kwanza mgonjwa kwanza. Mimi hapa kazi nishamaliza ndugu yangu.
Shamaliza.
Kinachofuata hapa, usishangae hata usiku wa leo kama huyo mchawi kweli atakuja.
Sema yeye. Hii dawa umeona kama ina harufu sana.
Ina harufu kali sana. Harufu yake ni kali, ni mbaya, yani ina sijui nikwambieje. Wewe subiri utaona mwenyewe, utajionea mwenyewe kitu ambacho nimekifanya. Umeona hii dawa? Hii dawa ukiona unaona kama nyeusi nyeusi tu, yani ya kawaida. Lakini hii dawa ni kali, ni kali, ni kali. Nadhani umesikia harufu yake pia inavunuka. Sasa hii dawa hii itamponya dada hapo. Hii dawa hii itamkamata mchawi. Na hutoamini, mimi nitakupigia simu mwenyewe au hata huyu Wini huyu akishanyanyuka atakupigia simu. Watu muangalie. Sasa tulisema mpaka dakika 5 tumuone. Bado hajapata nguvu. Hebu simama ukae, hebu kaa kwanza. Kaa. Vipi unajisikiaje? Eh? Uko sawa? Unajisikia kidogo na nguvu mwili? Unaweza kusimama hapo? Hebu simama. Mbona tetemeka bado? Haya, twende, simama nikuone. Nyanyua. Simama kabisa. Mwachie asimame mwenyewe, usimshike. Mwachie asimame mwenyewe. Mwachie asimame mwenyewe. Simama hapo. Ila sasa ninachomwambia kwa kumshauri dada yangu, asipende kumhukumu mtu. Sawa? Mdogo wangu, usipende kumhukumu mtu kwa kumuona. Sawa, umeniona labda kwenye mitandao, labda ni kwa mganga, lakini hapana, umenikosea kwa sababu unavyonitangazia mbovu.
Mustafa, no, nikombe kitu kimoja.
Naam. Naam.
Samahani lakini kama nitakuwa nakuingilia kwenye mambo yako ama utaratibu wako.
Ndio.
Ningependa tumwache kidogo. Unajua katoa kwenye katoa kwenye kidogo kwenye matatizo.
Nyau. Nimependa.
Na mimi nimefurahi kuona kama anapata unafuu, lakini tumpe nafasi, tumpe muda kidogo afu tutazungumza naye vizuri.
Mimi uzuri namwambia kutokana kashanzalilisha kwa kunitangazia mbovu, mimi nina vibuyu vya kutisha watu sijui nini.
Najua una mauchungu yako pia.
Lakini mimi sina vibuyu vyovyote. Sina kibuyu chochote cha kumtisha mtu. Wala sijawahi kumuumiza mtu dadangu. Sijawahi kumfanyia mtu ubaya. Hivyo wewe uchukulii kwamba mimi hujanikosea chochote, hujawahi kunitukana, hatujawahi kupishana kauli. Lakini leo hii wewe hapo unakuja kuniambia kwamba mimi mchawi, unaniona, mdogo wangu unanikosea. Sawa? Mimi unijui, tumekutana kwenye hii nyumba tu ya huyu bibi. Sawa? Kwa hiyo naomba heshima kidogo ifuate mkondo wake. Hatujuani. Mimi nimekusaidia tu kwa moyo mmoja, lakini nakuhakikishia mimi sijafanya chochote kuhusiana na hii nyumba. Mimi sijui zindiko la hii nyumba mdogo wangu, sawa? Wala sijui chochote kuhusu hii nyumba. Wala siwezi kujua labda zindiko lake huyu bibi kaeka nyumba sehemu gani. Mimi siwezi kujua. Kwa hiyo siwezi kukufanyia mimi ubaya. Mama, mimi kijana wako, mimi siwezi kumfanyia kitu chochote kibaya.
Ndio.
Mimi siwezi kumfanyia chochote kibaya mimi binti yako. Sawa? Kwanza naombeni kwanza mnisamee, labda toka nimekuja kwenye familia yenu nimewaletea labda ghasia kidogo, labda fujo. Sawa, mimi naombeni mnisamee, nimekosa. Lakini mimi bibi yangu nakuhakikishia sijawahi kufanya huo ujinga na sitoweza kuja kuufanya. Mimi sana nilikuwa mganga, lakini nimeacha hayo mambo. Sasa hivi mimi mganga, mimi na uganga vitu viwili tofauti ninavyokuambia mimi.
Kwa hiyo umeacha kuroga wenzako.
Mimi sababu mimi nikwambie kitu bibi, mimi sirogi. Mimi nilikuwa nasaidia watu bibi yangu. Sawa?
Unasaidia.
Bibi anasema acha kuloga wenzako.
Mimi sirogi mtu, sawa? Ila mimi nasaidia. Sawa?
Unasaidia.
Utakuja kwangu na matatizo, mimi nitakusaidia. Ndio kama hivi muona Wini.